Ni pale akamshika mama akamwambia leta hela, mama akamwambia mimi sina hela. Na mama mwenyewe ni mjane, hana mume na yuko na mtoto mgongoni.
Sikiza wewe. Yaani nyama zinashika moto mapema baadaye babu. Sikiza Mr. Robert wewe. Yaani hapa paliwekwa moto mdogo kidogo, lakini palipowashwa moto pakakolea mapema. Nyama laini ya binadamu babu bwana. Aliwaka, macho hayapo tena, hana kitu yote. Yaani ana macho, hana kila kitu, nguo zimewaka. Una kiatu kimebaki pale babu. Unaona? Sikiza Mr. mwandishi wa habari. Hapa hali ilikuwa ni mbaya. Huyu mwamba anasikia alisadika kuwa ni Tatu Mzuka. Alafu chuga raia ni watata babu. Wakamkamata baada ya kuchoshwa na matukio kama haya, wakamchoma, wakamwasha moto babu bwana.
Mbona moto kama ulikuwa mdogo hapa?
Huu moto, sikiza wewe, kulikuwa kuna tairi limeungua mpaka limeisha. Alafu michongomo babu. Michongomo inawaka. Amechomwa bila kikomo babu bwana, ameungua yule, ameshakufa babu bwana. Hakuna wai tena kwenye mambo ya yaani kwisha hiyo.
Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas. Hapa tulipo ni maeneo ya Kibaoni Ngaramtoni, ambapo kuna tukio limetuleta hapa la kuuawa inavyodaiwa, lakini bado madaktari hawajathibitisha, jeshi la polisi halijathibitisha. Inaelezwa kwamba mtu ambaye anadhaniwa kuwa ameuawa ni miongoni mwa watuhumiwa wa vitendo vya kupora watu kwa kutumia pikipiki maarufu hapa jijini Arusha kwa jina la Tatu Mzuka. Wananchi hawa wanaeleza kwamba sababu ya tukio hilo kutokea ni hao Tatu Mzuka kumvamia mama mmoja na kutaka kumpora pochi yake pamoja na simu, huku akitumia panga kuukata mkono wake. Wananchi wenye hasira kali wakaingilia kati, wawili kati yao wakakimbia, mmoja akakamatwa na baada ya kukamatwa akashushiwa kipigo. Mwisho wa siku akamvingilisha kwenye tairi na kumwashia moto, ambapo jeshi la polisi walikuja kumuokoa huku wenyewe wakiwa hawana uhakika kama atakuwa amefariki ama bado yuko hai. Sasa tuwasikilize wale ambao wao wanadai kwamba hawajahusika katika hili, lakini nao pia walipata kusimulia, wengine kushuhudia zoezi hilo likiwa tu mwishoni linatendeka. Elezea mwana.
Tunapoteza nguvu kazi, mama yetu ameshaumia na amechewa kovu kweli.
Ilikuwaje kwani? Hebu tusimulie.
Na mimi nimekuja tu, mimi ni mpambanaji, niko na bajaji yangu pale, nikasikia watu wanachomwa huko. Kufika nimemkuta mtu pale amekuwa mkaa. Ni chali mdogo kweli, natakiwa apambane. Ila mimi limenifurahisha kitendo kilichofanyika kwa sababu ndio sisi wale wale. Nakuta unamwacha mama anapambana, unakuta umeachiwa ulemavu nyumbani. Unakuta unapambana uko kumbe familia, unakuta umepewa ulemavu kwako ba. Kwa hiyo hata wale wengine walioondoka nadhani kama mojawapo yuko tu kwenye maeneo haya, ujumbe umefika.
Yaani huyo mama alijeruhiwa na hao Tatu Mzuka au ilikuwaje?
Ushuhuda tuliokuta, tumesikia bana kwamba mama alikuwa anapita tu hapo njiani, majamaa walikuwa wako watatu. Wawili wakawa wamejitetea wamekimbia. Yule mmoja nadhani damu ya mama ina nguvu kidogo, akashindwa kukimbia. Kakutwa pale na panga. Majamaa waliotoa huduma tuwajui kwa sura, labda ni wakina nani, lakini wakawa wamewachoma kweli.
Imezoeleka Tatu Mzuka huwa wanaonekana wakiwa na pikipiki. Hawa leo ilikuwaje?
Nadhani kama kuna mshuhuda aliyeshuhudia, labda usafiri alikuwa anatumia, wangetusaidia, lakini tulichokuta sisi ni mtu amechomwa, ila wametuambia kuna wawili wamekimbia, hatujajua ametumia usafiri gani.
Sawa, baada ya huyo mtu kuchomwa kilitokea nini? Polisi walikuja walimchukua, ilikuwa?
Polisi wamekuja tena, ndio walikuja kuamua tena, kwa sababu bado hata wale raia hawajaridhika, walikuwa bado inaongezwa moto. Kwa hiyo ndio wamekuja wakaamua, wakawasogeza, wakawapakia kwenye gari yao PT, naona wameshushwa huko mjini.
Na wakati anachukuliwa na polisi alikuwa katika hali gani?
Hii mimi nimeshuhudia kwa macho yangu kweli, yani niliona kama bado hajaungua sana kwa tukio aliyofanya. Ameungua, lakini bado nina uchungu kwa sababu ni mtu mmoja ambaye yani mimi na huruma sana, lakini mtu akishakuwa anamkwaza mwenzake, yani iliniuma sana. Nataka ni
Aula ameshaungua amekufa.
Na hali ya mama ambaye alijeruhiwa na
hali ya mama kwa washuhuda wamesema mama sijui ameenda hospitalini, ameenda polisi kutoa taarifa, ila nasikia mkono nyama imening'inia.
alikuwa anataka mpore nini labda?
Hamna lingine, ni hela tu ndio wanataka. Na simu. Kwa hiyo mimi labda tuongee tusiongee sana, natamani tu kwamba iwe ujumbe kwa kila mtu, kwa sababu ni watu wetu wako humu humu. Unakuta hata wale watatu walipokimbia wakarudi kushuhudia mwenzao ameumiaje. Ila ni ujumbe umefika kwamba Ngaramtoni sasa ukigusa tu unageuzwa mkaa.
Waje katika maeneo haya.
Tatu Mzuka ni kwamba wanatuogopesha. Wanatuogopesha sana.
Kwa hiyo imekuwa ni fundisho.
Leo kilitokea nini hapa?
Mimi sijaona. Isipokuwa nilipopita nikaona watu wengi barabarani. Kuulizia ndo nikaambiwa kwamba kuna kijana amechoma moto.
Na Tatu Mzuka hapa katika haya maeneo huwa wanafanya uhalifu wao kwa namna gani? Yaani wakikuta wanatembea au wanakuja nyumbani au huwa inakuwaje?
Wanapita na pikipiki. Nasikia wakisha kuona wanashuka afu wanaanza kupora ulichokuwa nacho.
Na hapa watu gani wanaathirika zaidi? Kina mama, watoto,
Wote. Hata juzi kuna mkaka alikatwa, watu wote ina maana.
Na wanakuwa na mapanga.
Sasa watakukata na nini? Itakuwa ni panga.
Sasa wito wako ni nini kwa jeshi la polisi baada ya haya?
Tunaomba ulinzi uendelee kuimarishwa, yani kwa sababu tunakuwa maisha yetu yanakuwa hatarishi.
Tatu Mzuka ni kero mtaani kwetu. Jamaa usiku umepiga zako bia, umetoka muda baya haijafungwa, to inakuja wako wawili watatu wanatoka, sime panga wanakukata. Selangu juzi vidole hamna, naagana naye wanakuja natoa na kukata, wanaondoka, upambane. Mimi ile tukio niko mbali sana, kanisa la Nabii namba 7, tukio linatokea hapa mpaka nafika hapa mtu anaunguzwa, polisi wanamchukua, lakini jamaa amekuwa balaa. Unatembea usiku saa 4 saa 3, watu hapa natoa mmoja anashuka, wawili panga sime vidole ni mselangu juu mpaka sasa hivi ana vidole, angekuwepo hapa angeonyesha vidole hamna, wanakata. Mimi jeshi la polisi, jamaa washughulikiwe. Kama jeshi la polisi hawashughulikii na sisi wenyewe, basi inakuja zama na sisi tutembee na mapanga tukitembea usiku.
Gallery.
Akija na mimi nitomchomee panga, toa akitoa paru na mimi nitoe paru. Ni balaa, imekuwa balaa kweli kaka. Sijashuhudia. Natoka namba 7 kule, kanisa namba 7, nadhani walijua. Mpaka nafika hapa mwili unaungua, polisi wanaopakia, wanaopeleka polisi. Lakini imekuwa ni kero kwetu sana.
Sio polisi.
Mimi ndo nimefanya sasa hivi hapa. Mimi sijui chochote.
Umefika sasa hivi waliokuwepo wanasema kilitokea nini?
Waliokuwepo labda ndo kama kuna lopo labda ameona kweli kilichotokea, anaweza labda akaelezea.
Wewe unafahamu nini? Kwa nini umefika hapa brother?
Mimi hapa, mimi nilipofika mimi niambiwa tu kama vile kuna mtu amepigwa moto, alikuwa amemkaba mama amemkata.
Sawa sawa.
Ndio. Na mimi nikasema ngoja na mimi nikashuhudie.
Ulipata taarifa.
Kwa mimi ndo nilipokuja hapa hivi nimekuta nyinyi kama hapa hivi mliosimama.
Ndio. Kwa hiyo nasadikika watu ni wakina nani waliomkata huyo mama?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu ni kama Tatu Mzuka wanapozungumzia wao.
Tatu Mzuka.
Si kweli jamani? Ni kama Tatu Mzuka.
Sawa sawa. Kwa hiyo ulifika kukuta ameshakatwa.
Ndo mimi ndo nafika hapa hivi ndo nakuta Sami hapa hivi.
Na moto ameshachoma.
Lakini sasa unazungumzaje ile tukio na unazungumza unasemaje kuhusu mambo kama haya, unazungumzia vipi zaidi?
Mimi siwezi kucomment chochote, labda kibaya au kizuri.
Yeah.
Kwa sababu gani? Labda hata kwa kuwa labda wanavyosema walikuwa watatu. Ni kama vile tu watu walichukulia tu yani kumalizia tu mtu chap chap, maana utakuwa mfanyaje labda saa ile wamuoji ili wapate wale wengi. Maana hii sio tukio la kwanza kama mtu kukabwa. Tena maeneo haya Kibaoni.
Sawa bro.
Juzi Machalo ameshuka hapa wa Matoyo.
Sahihi kabisa.
Mpaka kule juu. Walishikwa kwa kutokana na mtu alikatwa na yenyewe na watu kama kwa kama amepigwa huyu, alitakuwa sasa ile ashikwe tu wote.
Sawa sawa. Sawa, lakini sasa unazungumziaje au unatoa usia gani kuhusiana na matukio yanaendelea kama haya?
Aise waache tu aise.
Waache.
Majira haya ya usiku imebakia kuwa ni sehemu ya wananchi wao kuchukua uamuzi ambao baadhi yao wanasema kwamba ni wema, lakini wengine wanasema sio wema, lakini wote wakiwa na lengo la kutokomeza uovu katika jamii ambayo inawazunguka. Kutokea katika eneo hili unaweza ukanifuatilia kwenye Instagram. Mimi naitwa Kurumba na Baba, wakati Global TV ni Global TV Online, huko kuna update na taarifa mbalimbali. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.